Ni jamaa.
Sidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia.
Eh.
Yes.
Mzee vipi?
Niko mzima kabisa hapa Bungoma, mambo mzuri kabisa.
Habari ya Ingo.
Ingoni kuzuri tu, ni daraja tu imepasuka kidogo. Yes, hii barabara ya unaona hii barabara ya Bungoma Kakamega Busia.
Aha.
Hapa kwa daraja ya Shibale. Ndugu yangu imepasuka, unajua mafuriko naye acha tu.
Ah, jamani, lakini rafiki yangu umetupeleka mbio sana, labda.
Yes. Yes.
Ah, okay, kwanza nakupigia kutoka Marsabit, eh?
Oh yes.
Radio Jangwani.
Oh, ni mtu ya redio.
Kabisa kabisa mjomba.
Ah, oh, sauti hata inaoana kabisa, nimesikia kabisa, ni mzuri.
Inaoana na nini?
Yaani nakumbuka kumbukumbu kabisa zamani.
Unajua huyu ni rafiki yako msemaji, tulisoma naye miaka ile, siko nakumbuka rafiki yangu.
Yes. Oh yes. Msemaji ya kijiji.
Ndio maana yake mzee.
Ndugu yangu umenitupa sana. Wewe ni mtangazaji ya redio.
Ndio.
Mimi tu na nini?
Sasa habari za Bungoma rafiki yangu?
Nasiaka hapa kwa kisiaki. Yes.
Ah, bado kwa kisiagi ile tu.
Niko tu nafanya kisiaki kitoko. Halafu usiku nitoke niende na kuanga socha.
Unajua tena kafyu karibu ifike.
Yes, lakini sasa mimi si ni socha.
Ah, ni kweli masoja wako kwenye kategoria ya essential services.
Yes, kategoria.
Sasa basi nilikuwa naambia wasikilizaji kwamba tulikuwa tunafanya na wewe, tunasoma na wewe miaka ile kitambo kidogo, na nakumbuka utundo wako sana papa.
Yes.
Hebu kwanza waambie jina lako eti.
Yes. Oh, listener lyase bananga papa mukhulundi shikolokonya za mwana wa msingile khurula mupo ngoma.
Ati nini?
Yani nasema naitwanga papa mukhulundi shikolokonya za mwana wa msingile khurula mupo ngoma eka ye papa nyoso papa mukhwesi.
Kijana, nilifikiri uliacha kuvuta hiyo vitu.
No, bado navuruta mkokoteni.
Ile vitu vya kuvuta vile.
Yes.
Nilikuwa nawaambia kwamba kuna siku jana nilikuwa nawaambia by the way, kwamba kuna siku nakumbuka ulinunua kitabu kipya cha ukurasa 200.
Yes. Yes.
Ulikuwa unajichocha sana, unajichocha sana, lakini hatimaye ulianguka kila kitu kwenye page 1.
Yes, kabisa kabisa. Yeah, na unakumbukanga kweli wewe. Na ulipitanga aje kama hizo ndio vitu ulikuwa unashikanga.
Unajua mimi akili yangu kidogo haijaingia kutu kama yako rafiki yangu.
Sawa basi sasa. Hayo kitu nilitafunanga nikakongesha ukuta.
Nakumbuka sana mzee.
Yes, kabisa.
Sasa basi wanasemaje kule BGM?
Hapa PGM tuko na kijana anaitangwa Hamaju. Unakumbukanga Hamaju?
Ah, Kamachu namkumbuka.
Kabisa. Alafu tuko na Masinde, tuko na Opembe, Matunde na Matayo.
Matunda yako namna gani?
Ah, Matunde hata jana nilikuwa nimempeleka mahali wakiwa na Opembe. Sasa si unajua wao wanavurutanga hii kitu.
Kitu gani?
Wanavurutanga hii kitu ya nini? Hii kitu inamianga inapandwanga.
Hii kitu ya kutoa moshi.
Hii kitu ya kutoa moshi. Sasa tulikuwa tunatembea barabarani. Opembe akaokota nini?
Nini?
Akaokota kioo. Akaanza kujiangalia. Alafu akaambia Opembe, akaambia Matunde, huyu mtu namwangalia naona anafanana mtu najua, lakini sijui, sikumbuki jina. Ndio Matunde akachukua. Akamunyang'anya kioo. Alafu akaangalia kioo hivi akasema, enyewe wewe umefuruta hii kitu kabisa. Hawezi ona huyu ni mimi.
Ala aya. Aha.
Yes.
Yaani kila mmoja akijiona anaona huyu ni huyu mtu tunafanana.
Yeah, kabisa. Lakini sasa Matunde anashindwa. Mbona Upembe hawezi angalia hii picha, aone hii picha ni yangu? Anajifanya anijui na ni mimi.
Kumbe ni vitu amevuta.
Ya, amefuruta kabisa. Ufurutaji ni mbaya ndugu yangu.
Na wewe uliacha?
Niliacha. Niliacha juu ya meza. Juzi tu sijui nani alichukua ndugu yangu.
Nilikuwa namaanisha kuacha kuvuta rafiki yangu.
Oh, kuvuruta pata na furuta nini mkokoteni na kamba. Yes.
Mungu anakuona.
Asante afadhali.
Haya basi mjomba.
Yes.
Nafurahi sana kusema na wewe.
Asante.
Kesho tena masaa kama haya nitakuwa nakupigia.
Asante.
Tena utuhadithie.
Asante.
Hebu salimia wasikilizaji wa Radio Jangwani.
Wasikilizaji habari gani? Mimi naitwanga Papa Mkhulundi Shikolokonye zomwana omsengele khurula mupo ngoma. Eke ye Papa Mukhwasi, eke ye Papa Nyoso. Khubona ni mugamba. Na uliipa wapi namba yangu ndugu yangu?
Namba yako?
Yes.
Si kwa Facebook.
Yeah, tulitoa wapi?
Facebook.
Oh, Facebook. Oh, yes.
Lakini nilikuwa na Violet.
Oh, Violet.
Violet, unakumbuka ile kitambo ile rafiki yangu?
Nakumbuka.
Violet, unakumbuka Violet?
Oh, nakumbuka vizuri kabisa. Asante.
Safi sana mjomba.
Orio mno baba wanje Mukhwasi. Khubona na mukamba ndugu yangu.
Wasalimia wote.
Asante kabisa.